Ripoti za mtaa na ripota wa kitaa.
Ni siku nyingine tena tunakutana kupitia Thinkers TV kutokea jijini Dar es Salaam, na ambaye nakuletea yote haya ni mimi Chris Kiondo, ambaye kwa nyuma kamera ni Peters 255 na ananifanya mimi kuweza kuonekana vizuri. Lakini uzuri ambao umeweza kutuleta mpaka maeneo haya karibu kabisa na Magomeni Fire au kituo cha Fire cha mwendo kasi. Kikubwa ambacho kimetuleta, kuna mshikaji ambaye tumekutana naye barabarani hapa. Mshikaji anafanya music, anaimba, na anapoimbia sio kwamba uko kwenye ukumbi au vipi, yeye anaimba barabarani. Kwa hiyo mtu ukipita una chochote kitu unamtunza mshikaji, maisha mengine yanaendelea. Tutapata chance ya kuweza kupiga naye story, kumfahamu yeye ni nani na kwa nini ameamua kufanya kitu hiki katika jiji la Dar es Salaam, na kwa nini ameamua kufanya hapa na sio kwamba angeingia studio na kufanya vitu vingine vikubwa zaidi, na ameamua kufanyia hapa. Bana, kama nilivyokuambia kwamba kuna mshikaji hapa anafanya music na sio kwamba anafanyia ukumbini, anapofanyia ni barabarani kabisa, na watu wanapita na wanasikiliza ule muziki mzuri ambao jamaa amekuwa anafanya. Na mshikaji mwenyewe yuko hapa, tapenda nitambulishe majina yake na jina lake la kisanii anaitwa nani. Bana, vipi?
Ah, fresh inakuwaje?
Fresh kabisa. Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Idrisa Bakari, Idrisa Bakari, yeah.
Bakari.
Au jina la kisanii Nice Boy, ukiniita Nice Boy itakuwa vizuri sana.
Boy.
Nice B, Nice Boy, yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Bana, yeye mimi nataka kuniambia hivi kitu gani kimekufanya mpaka uamue kuja kuimbia maeneo haya?
Ah, mimi naishi, yani napenda sana music, yani ndio kitu ambacho napenda nikilala, nikiamka. Kwa hiyo naamini ipo siku nitafanikiwa. Kwa hiyo yani naamini katika juhudi ulipo unaanza ulipo, alafu kama kuna mtu atakusaidia atakusaidia tu, lakini unaanza ulipo. Kwa hiyo mimi naamini ipo siku, ndio maana sifikiri watu watanionyaje, lakini nafanya tu. Sehemu yoyote mimi nafanya. Yeah.
Lakini ila kuna labda mtu anaweza akapita akachukua jamaa vipi, au ameshindwa kufanya misho yoyote nyingine tofauti, aamua kuja kufanya music barabarani hivi, kila mtu jua anapita anakuwa na mtazamo wake.
Ah, hiyo ni mitazamo ya watu, alafu huwezi, kila mtu ana mitazamo tofauti. Kwa hiyo mimi naamini ninachokiamini, naamini, kwa hiyo nakiamini, naamini ipo siku kitanitoa kimaisha. Yeah, nitafika pale walikofika wasanii wakubwa. Yeah.
Nakuona mbali apoli alizawalize ukiongeza wanyele senje none of my business. And I see you in London, silicone your baba, shaking what the doctor give you. All of his behavior, Susanna baby, senje. Hello, hello, hello. If you girl hear this song, somebody's love you.
Mtu mwingine labda anapita anasema sasa mshikaji ana sauti yote nzuri ambayo anapiga na tutumbuizia pale barabarani, kwa nini asifanye mchakato akaingia hata studio akatufiatulia ngoma tukasikia kile ambacho yuko nacho?
Ah, sawa, lakini studio inabidi ukienda studio we mtu ambaye anakusupport. Kwa hiyo mimi naamini nikianza hapo mimi mwenyewe nitapata supporter na hela hata nikimake zitafika, lakini unaweza ukaenda studio ukaweka ukapiga ngoma isiende, hauwezi kupeleka redioni, hamna anakujua. Hata ukipeleka wasipige, labda wanataka hela. Kwa hiyo naamini hapa nikianza wataniona, alafu nitafika juu, naamini.
Na issue nzima labda ya kufanya hivi hakuna mtu yote, kwa sababu mitangu nimefika hapa nilikuwa nasikia ukipiga cover za nyimbo za kizungu, huja labda nyimbo zako kama msanii hujatengeneza ngoma yoyote ukawa unaimba hapa maeneo ya barabarani, kwa sababu nahisi cover watu wengi wakipita ndo wanazipenda hivyo.
Yeah, sijawahi kuimba nyimbo yangu, lakini nyimbo nazo nyingi, lakini sijawahi kuimba nyimbo yangu kwa sababu watu wakija wanapenda kile wanachokisikia siku zote. Kwa hiyo wakisikia kitu kigeni, inakuwa shida kidogo mtu masikio yake kumshawishi ya kweli. Yeah.
Sasa kuna mtu mwingine hapa anakuja kama hivi, nimeona umeweza kuweka namba zako kwamba kwa mtu amehitaji labda kwenye send off, kwenye harusi, vitu kama hivi, alafu mwisho pale ukaandika never give up. Kwa nini kitu hicho ukaamua bwana, hii pia ni fursa kwako kuweza kuweka tangazo lako hapo kuonyesha watu mbalimbali?
Yeah, hii kama hivi napataga shughuli, inaweza ikatokea hata kwa mwezi mara moja au mara mbili. Kwa sababu naimba hapa, lakini watu wakipita wanaona. Mtu akiwa na shughuli amechukua namba yangu, nishaenda kuimba sehemu tofauti, nimewahi kwenda kuimba Beach Sunrise, kwenye maukumbi Morogoro, hapa hapa, lakini watu wana appreciate ninachokifanya. Kwa hiyo ukienda wanakusupport, ukienda unaimba wanakupa chochote, maisha yanaendelea. Yeah.
Ila mimi nataka kuweza kufahamu, ushawahi kushiriki mashindano yote ya muziki?
Yeah, nilishawahi kushiriki mara moja. Sio mpenzi sana wa kushiriki mashindano, lakini niwahi kushiriki mara moja. Kuna mashindano yalifanyika pale ukumbi wa Mwalimu wa Nyerere ule.
Mashindano ya East Africa Got Talent niliwahi kufanya. Ya, kulikuwa na mchujo getini nilipita, na kule mwishoni nilipita. Wakasema watapiga simu. Kwa hiyo hawakunipigia, ya. Kwa hiyo ni haikuwa bahati yangu ya hivyo, naamini hivyo.
Baada ya hapo ukamwachia Mungu kwa sababu ishatoka hiyo nini.
Yeah. Hiyo ishapita. Naamini wengi wametoka, sio lazima kwenye BSS au East Africa Got Talent. Naamini ya ipo siku, naamini ya.
Maybe in the part of the play, I keep on doing this same step, hoping, baby, you will understand why. So honey, now take me into loving arms, kiss me on the ladder southern star.
Nina kama miaka miwili hivi, ya, miaka miwili. Ya, na angalau mafanikio yanaonekana kwa sababu unatengeneza connection na watu. Kwa mtu mwingine anakuja, anachukua namba yangu, mwingine mtu mkubwa. Kwa hiyo unakuta anakuambia subiri, mwingine oh, nitakumanage dogo, subiri. Kwa hiyo naamini ipo siku Mungu ata bless tu ya. Kwa hiyo ya, kwa hiyo.
Mimi nataka kufahamu hiyo siku ya kwanza ile unatoka sasa nyumbani unasema leo naenda kuimba pale kwenye kituo cha mabasi DIT pale, au sio? Pale naenda nasimama na mic yangu, nasimama na gitaa langu, nasimama na speaker yangu pale, naanza kuimba. Ujasiri huu ulitoa wapi?
Unajua kitu kimoja. Mimi sijui nisemeje, napenda sana kusikiliza, wanasema wazungu ndio wanapendaga, wanasema motivation zile. Inspiration napenda kuzisikiliza za wazungu sana. Zinanipa confidence, zikinipa confidence zinaniinua na wananiaminisha, anasema ulichokuwa nacho unaweza ukafanikiwa. Kwa hiyo mimi mwenyewe yani mpaka leo naweza nikikaa kitandani najiuliza, hivi ilikuwaje mpaka siku ya kwanza nikasimama sehemu fulani, najiuliza mwenyewe ule confidence nilipata wapi? Nikajua kuna kitu napenda kusikiliza sana inspiration zile za kutiana moyo. Yaani ni mpenzi sana, sisikilizaji sana muziki. Yaani mimi ni msikilizaji wa motivation, muziki nasikiliza cover ili niweke kichwani. Ila sio mpenzi wa kukaa kusikiliza muziki. Ndio niko hivyo.
So na ngoma za kibongo pia unaziperform hapo?
Naziperform ngoma za kibongo.
Na kunakuwa na session yako
Sasa hivi naanza hii sasa na ngoma za kibongo naziperform.
labda kwa muda wako ambao unapiga unatumia muda, unaanza saa ngapi na unamaliza saa ngapi?
Kama hivi nakujaga hapa saa 11 natoka saa 4, saa 4. Yeah.
Unaanza kupiga kwa kupitia kwanza kawaida ambayo beat tayari zishatengenezwa, alafu baadaye unahamia kwenye gitaa.
Nahamia kwenye gitaa na mchanganyiko.
Maana sasa una kipi cha kuweza kuambia vijana ambao wanachukulia mimi bwana nikitoka nikienda nikifanya shughuli wote watu wakiniona, au kulingana na unajua sisi vijana sasa hivi tuna yale maisha yale ya nataka mimi sitaki nionekane bwana, nikifanya nafanya hiki watu wakiniona watanichukuliaje?
Mimi nachotaka kusema ni unapofanya kitu, yani usimwangalie mtu. Yani siku zote fanya unachokiamini. Kwa sababu hata ukija ukifanya kitu kizuri watu watasema tu. Kwa hiyo cha kufanya, fanya unachokiamini, ili mradi hauvunji haki ya binadamu yoyote au mdisturb mwenzio, fanya unachokiamini. Ukisema watu watanichukuliaje, utafeli bro kwenye mambo mengi sana.
Bwana, fanya unachokiamini kwa sababu ukisikiliza cha mtu utakuwa una fail bro. Basi mimi nimwachie mshikaji hapa aendelee kupiga mziki mzuri afu tuweze kumsikiliza bro na kipi ambacho ametuandalia kwa siku hii ya leo. Mimi ni Chris Kiondo, Peters 255 nyuma ya kamera.
Mwanamke tabia, shepu ni majaliwa, ila wengi walinyimwa tabia na shepu akabarikiwa. Mwanaume hisia na pesa ni majaliwa, ila wengi walinyimwa hisia na pesa kabarikiwa. Na kuona Brazil hapo alishawalize, ukiongeza wanywele senje na mabizine. And I see you in China with the latest designer, checking what your doctor give you. All of his behavior, Susanna baby. Hello, hello, hello. If you gotta hear this song, somebody's love you. Sanjay, hello, hello, hello. Change your mind and come back home. Somebody's love you.
You make me fall in love, love me, love me. You touch me one more time, I might lose my mind. It is too much, baby. Can we go slowly? 'Cause I can't take it. 'Cause I can't take it.
Ripoti za mtaa na ripota wa kitaa.